Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja anakumbwa na shinikizo kutoka kwa mahakama kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini Kenya. Mahakama Kuu imempa Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja muda wa siku 14 hadi tarehe 27 Januari kujibu kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara.
Your Lordship, it has been conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. On behalf of the Law Society of Kenya, we will not condone that culture and we will not condone that habit.
The orders were not that the respondents may be represented by any other party. The orders were they appear in person. So to that extent, my Lord, there is a contempt on the face of this court.
Hii inafuatia Inspekta Jenerali wa polisi kususia vikao vya mahakama, kitendo kilichompelekea Jaji Bahati Mwamuye kutoa onyo la kumhukumu kwa kudharau mahakama. Hatua hii kali inatokana na hasira za umma kuhusu ongezeko la kutoweka kwa njia za kutatanisha. Mwanaharakati wa haki na familia za waathiriwa wanazidi kutuhumu polisi kwa kushiriki au kutokuwa makini.
And we know it is not just the 8 now, but according to the Kenya Human Rights Commission, over 80, actually 82, have been abducted between July and now.
Kisa hiki ni moja tu kati ya kesi nyingi zinazokabili ofisi ya Inspekta Jenerali, hususan tuhuma za ukatili wa polisi, haswa wakati wa maandamano dhidi ya serikali mwaka uliopita. Jaji Ngaah Jairus wa Mahakama Kuu ametoa uamuzi wa kihistoria akielekeza kuwa Inspekta Jenerali wa huduma ya polisi ana wajibu binafsi kwa hatua za maafisa wake wanazochukua ambazo zinakiuka haki za kikatiba za raia. Kwa kisa maalum, mahakama imempata aliyekuwa Inspekta Jenerali Japheth Koome anawajibika binafsi kuhusu maafisa wa polisi waliomjeruhi Daktari Davji Atela wakati wa maandamano ya amani ya madaktari mwezi Aprili mwaka 2024. Uamuzi huu utatumika kama kigezo cha kisheria kwa kuwajibisha Inspekta Jenerali kwa matendo ya maafisa walio chini yake.
We shall be advising our client, one Kipchumba Murkomen, to advise the IG and the AG to move with speed to the Court of Appeal to stay the orders for the IG to be produced in court. The IG appears in Parliament. And if this matter goes to the Parliament, the IG will appear, he'll defend himself, he'll provide evidence of what he knows and what is not known.
Tarehe 27 inapokaribia, hatua za Inspekta Jenerali zitakuwa za maamuzi sio tu katika msimamo wake kisheria, lakini pia zitaathiri pakubwa jinsi umma utakavyoona uwezo wa huduma ya polisi kuhusu haki na mageuzi, haswa sasa ambapo fursa imefunguliwa kwa mashtaka binafsi kwa matendo ya maafisa chini ya uongozi wake. David Kagina, K24, Nairobi.